Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.
Sisi kama kampuni ya Franone tunafanya kazi katika wilaya ya Simanjiro na mkoa wa Manyara, tunashirikiana na jamii katika nyanja mbalimbali katika wakati wa raha na wakati wa shida. Ni kweli mvua hizi zilivyonyesha zimeleta madhara sehemu mbalimbali katika nchi yetu, na nilipata taarifa kutoka kwako ukiniambia kwamba umepata shida katika vijiji vya Kilombero, kata ya Kilombero, Shambarai ambayo ni vijiji vya Kilombero na kata ya Msitu wa Tembo. Kwa ukaniambia niangalie niweza kusaidia kwa namna gani. Basi kwa sisi kama kampuni tukakaa tukazungumza, tukaona tutafute chakula kidogo tulete hapa, ambapo tumeleta gunia 200 ya mahindi, gunia 40 ya maharage, sukari mifuko 20 na mafuta ya kula katoni 40. Vina thamani ya milioni 31. Hivyo tumeweza kuleta kwa sasa kabisa, lakini huko mbele ya safari tutakuwa tunaendelea kushirikiana kulingana na hali itakavyoruhusu.
Sawa
Kwa hicho niseme sina la ziada zaidi ya kusema sasa nitatoa utaratibu wa namna ya ukabidhi, hiyo tunawarudishia nyinyi.
sawa sawa.
Wadau na kampuni ya Franone kwa ajili ya msaada mkubwa waliotoa kwa ajili ya waathirika wa maafa ya mvua hizi za El Nino katika wilaya yetu ya Simanjiro. Mimi nawapongeza sana kwa niaba ya mkurugenzi, nawashukuru sana, mmetuthamini, mmetujali, mmefanya kwa niaba ya halmashauri. Kitendo hiki tulitakiwa sisi halmashauri tukibebe kwa ajili ya wananchi wetu, lakini nyie mmeona mna umuhimu. Tunashukuru sana huu mchango mlioutoa, na tunaenda kuhakikisha unaenda kuwafikia wananchi kama mlivyouleta. Tutaenda kuusimamia vizuri kama wote tumemsikia jana Mheshimiwa Rais amesema michango hii inayotolewa na wadau iwafikie wananchi walioathirika. Ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge, Mwenyekiti wa Halmashauri na mkurugenzi wa Franone, msaada huu utaenda kuwafikia wananchi wote walioathirika. Wananchi walioathirika kwenye kata ya Shambarai tunao wananchi 126, Msitu wa Tembo wako wananchi kaya 49. Kwa hiyo niwakuhakikishie kwamba tutaenda kuzigawa kama zilivyo kwa wahusika kama ulivyozitoa, na zitaenda kuwafikia, naamini ya kuwa zitaenda kuwasogeza katika maisha kutokana na hali ngumu waliokuwa nayo katika kipindi hiki.
Kumekuwa na mvua hapa katika wilaya yetu, lakini na pia na maeneo ya jirani ambazo mvua hizo tulikuwa tumetahadharishwa kwamba zitengeweza kuleta madhara. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa sisi katika wilaya ya Simanjiro wakati tunaendelea kujipanga baada ya kuwa tumetembelea baadhi ya wahanga, ikaonekana kwamba kuna mahitaji muhimu yanayofanyika. Wako wenzetu ambao wamepoteza nyumba zao, lakini wako ambao nyumba hazijapotea ila zimeingia maji na hatimaye chakula kuharibika. Maeneo ambayo yameathirika zaidi katika wilaya yetu ni ya hizi kata mbili, kwa maana kata ya Shambarai katika vijiji vyake vile vyote, lakini na kata ya Msitu wa Tembo hususan kwenye lile eneo au kijiji cha Londoto. Kwa hiyo wenzetu tulipokuwa tumewajulisha, wakawa wamesema basi wao wataweza kuchangia chochote. Wakati tulipokuwa katika jitihada zile, likatokea lile tukio kubwa zaidi kule Hanang, ambalo lile nalo likawa limesababisha muda mwingi sisi viongozi wote tuwepo kule, kwa maana pamoja na viongozi wengine kama mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wetu wa halmashauri, na hatimaye sasa jambo hili likawa kidogo limechelewa. Kwa hiyo tukaona basi tuweze kulifanya katika siku ya hii Ijumaa. Na jana tulipokuwa tumeangalia ratiba zetu pamoja na viongozi wenzangu, tukaona tuje kwa ajili ya kufanya makabidhiano leo. Sasa hivi punde mliona niliwaita baadhi ya waheshimiwa madiwani waliokuwa hapa, pamoja na kwamba maeneo yaliyoathirika zaidi ni hayo mawili, lakini kama mnavyofahamu chakula hiki ambacho wenzetu wamekileta ni kwa ajili ya kwenda kusaidia au wahanga.